Karibu mtazamaji wa Alfatah TV Online katika sehemu nyingine za makala zetu. Mtazamaji, kwa mara nyingine tena Alfatah TV Online tupo katika kisiwa cha Pemba. Madhumuni ya ziara hii mtazamaji ni kuja kukuletea sehemu za ziara za makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud. Mtazamaji, lengo la ziara hii ni kuendeleza kile ambacho alichokuwa kikifanya almarhum Maalim Seif Sharif Hamad. Utakumbuka mtazamaji, mara kwa mara tulikuwa tukiona ziara mbalimbali za almarhum akiwatembelea watu wazima, wajane, lakini pia yatima na watu mbalimbali katika jamii. Hili ndilo ambalo makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar amekuja kulifanya pia Pemba. Mtazamaji, utakumbuka ziara kama hii imefanyika katika kisiwa cha Unguja takriban kwa muda wa siku 4, na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar anatarajia kuwepo Pemba kwa muda wa siku 5. Lengo na madhumuni ni kuja kuwatembelea watu mbalimbali, na si kuwatembelea tu mtazamaji, lakini kuweza kuwafariji katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Mtazamaji, hapa tulipo tupo katika eneo la Chake Chake na hapa ni katika eneo la holi la Makonyo kisiwani Pemba, ambapo pia leo anatarajia kufanya iftari hapa. Wako watu mbalimbali mashuhuri, lakini wananchi na viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na dini. Mtazamaji, mimi ni Rashid Sal Mohamed. Mtazamaji, karibu ujumuike nasi tukakuonyesha namna gani shughuli hii imeweza kuandaliwa na makamu wa kwanza rais wa Zanzibar. Hivi mtazamaji wa Alfatah TV Online, ndivyo mambo yalivyokwenda, tukiwa tukijumuika mtazamaji katika iftari hii iliyoandaliwa na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Tupate fursa mtazamaji, tumsikilize mwenyeji wetu aliyetufanya leo tufurahi, na si mwingine ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar akizungumza na wananchi na viongozi mbalimbali ambao wameweza kuhudhuria katika iftari hii.
Naomba nichukue fursa hii kuwashukuru nyote kwa mahudhurio, kwa sababu mtu anayekupenda tunafanyiana mengi, lakini mtu anayekupenda ni yule anayekupa sehemu ya maisha yake, na sehemu ya maisha ni nini? Ni muda. Kwa sababu mtu anaweza akakuchangia damu, lakini damu ile ikarudi kwake. Lakini mtu akikupa muda wake, akaacha ya kwake, akaja mkafanya jambo lenu au la kwako, akaitikia wito wako, huyo kakupenda sana, kwa sababu alichokupa, yaani muda wake, ni hakika kwamba hawezi kuupata tena. Kakupa kipande katika sehemu ya maisha yake. Tukitoka baada ya Ramadhani, wakati mwingine tunasahau mafunzo yote haya, lakini hebu naomba kwamba tuchukulie kama huko nyuma tulikosea, basi hebu tuone kwamba sasa zama zimepinduka. Kwa hivyo na sisi tunapaswa tutanabah kwamba yale tumewekewa katika dini yetu, basi haya mapenzi tuliyoonyesha hapa na tunaonesha katika sehemu mbalimbali kwa kuwa pamoja katika mambo mbalimbali, basi iwe ndio katiba yetu, iwe ndio kitiba chetu, iwe ndio mwenendo wetu wa umoja, mshikamano na kupendana.
Mtazamaji, umoja ni kitu muhimu sana kwenye taifa letu, na kama aliweza kusema Mheshimiwa makamu wa kwanza wa rais, bila kuwa na umoja mtazamaji, hatuwezi kuwa na maendeleo kama viongozi wetu wa kitaifa walivyokusudia. Mtazamaji, katika iftari hii kulikuwa kuna viongozi mbalimbali wa vyama mbalimbali vya siasa, lakini viongozi wa serikali. Tupate fursa mtazamaji, tuwasikilize washiriki ambao wameweza kushiriki katika iftari hii mahsus iliyoandaliwa na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar.
Kwa kweli tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumelipokea vizuri sana. Tumelipokea vizuri swala hili la kupata iftari kwa pamoja, lakini pia tumelipokea kuja kwa kiongozi wetu huyu kuja kutembelea na kuweza kujuana na kuweza kutupa miongozo katika mambo tofauti tofauti. Kwa hivyo jambo hili likakuja kwa makamu na kuweza kushirikiana katika iftari hii Ni mwendelezo wa upendo miongoni mwetu Wazanzibari, viongozi pia na wananchi wao.
Kwa upande wetu imetupa matumaini makubwa sana na jamii imefarijika sana kabisa kabisa kwa makamu wa kwanza rais kuwatembelea katika majumba yao, kuwajulia hali, kuwaombea dua na kuwapa nasaha. Lakini vile vile ametumia fursa hii, naona katika ziara hii kwa asilimia kubwa sana kuwazidi kuwaunganisha Wazanzibari, kuwataka Wazanzibari wawe pamoja, wapendane, wasifarakane. Kwa hivyo ni tija moja kubwa mno sana kabisa kwa ziara hii ya makamu wa kwanza rais.
Sote tunatakiwa tuwajibike katika kuhakikisha umoja wetu, hazina yetu ya Wazanzibari au ya Waafrika inaendelea kudumishwa. Viongozi wanasisitiza, lakini wananchi waiitikia kivitendo. Hicho ndo kitu ambacho nimejifunza kama kiongozi ambaye kwa sasa ni kijana, niende na mienendo ambayo viongozi wetu wanatuelekeza au jamii zetu zinatuelekeza.
Mtazamaji, hii ni sehemu nyingine ya makala zetu kutoka kisiwani Pemba, na tunamulika ziara ya makamo wa kwanza wa rais wa Zanzibar, na kama ulivyoona leo ameweza kufanya iftari katika ukumbi huu wa Makonyo katika mji huu wa Chake Chake. Mtazamaji, hatuna la ziada, tukushukuru sana, lakini endelea kuiona ziara ya makamo wa kwanza wa rais wa Zanzibar kupitia Alfatah TV Online. Mimi ni Rashid Salim Mohamed nikikuletea makala hizi kutoka kisiwani Pemba.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.